His name is Dickson Rotich. You'll find him in Kapenguria, West Pokot, dressed in this peculiar manner. The colors of the national flag, this piece of paper attached to his chest. He is, however, not seeking to make a fashion statement. He is a man on a mission.
Kuanza safari kutoka Kapenguria, West Pokot kuelekea Nairobi. Na Nairobi sio ofisi ingine, ofisi ya Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye alichaguliwa tarehe 9 mwezi wa 8 na wananchi. Nataka kusema kuwa jamii ya Sengwer tumechoka na tumekataa, hatutaki kuendelea kunyanyasika. Tunataka tutambuliwe na tupewe ID code number kama jamii zingine.
He reckons that the law is on his side, and if the Makonde community were recognized, why not the Sengwer?
Makabila ya Kenya sasa hii imefika 46. Wacha jamii ya Sengwer ambaye ni mimi mmoja wao tupewe namba 47.
The 72-year-old is worried about future generations. Without recognition, monetary allocation from the government, identity cards and even work permits will remain luxuries.
Je, hii shida tunaendelea mpaka lini? Watoto wetu watakuja kushika shida hii na kuendelea naye. Nini mbaya? Hata saa hizi kwa makaunti zingine ambao jamii ya Sengwer hawapewi nafasi ya uongozi. Nini mbaya? Hata kama watu iko na kijiji yao, ikiwezekana iwe hiyo ndio iwe kaunti yao, ile kijiji wako naye iwe kaunti yao. Vijana wetu wanapokuwa katika kazi, wakiulizwa wewe ni kabila gani, akisema Sengwer, naambiwa hakuna kabila kama hiyo. Ni jambo mbaya sana.
The Sengwer people are also known as Cherangani and are an indigenous community who primarily live in Embobut in the Western Highlands. As Mzee Dickson tells us, they have been scattered across Kenya and can be found in Trans Nzoia, West Pokot, Elgeyo Marakwet, among other counties. The Sengwer are sometimes portrayed as a component of the Marakwet people, but are a distinct ethnic grouping. Rotich swears now that he will seek an audience with President William Ruto come what may, the goal being recognition at last.
Rais, mimi nakuja ofisi yako, na kama nitazuiwa kwa ofisi yako, nitashinda ofisi yako. Kama nikuwekwa jela, muniweke jela Nairobi, mimi sirudi nyumbani nisipokutana na wewe. Hiyo ndio kitu nimesema, na iwe namna hiyo. Na Mungu aliye juu anajua mambo ya Sengwer, anajua ile changamoto tumepitia, na naomba Mungu aliye juu aguse roho yako na hii shida iishe kutoka kwa jamii ya Sengwer.
Trix Ingado, KTN News.